Leo unaweza ukashangaa kaona kwa sababu gani nimekaa kwenye gari, lakini maswali yamekuwa mengi na watu wameniuliza maswali mengi. Kwa hiyo nimeona nisimame niweze kuwajibu maswali yao. Watu wana mambo mengi kabisa yanawasumbua katika maisha yao. Sasa nimeona kwamba nisimame pahali ili niweze kuwajibu maswali yao. Kwa maana kwamba kazi hii haina ofisi, popote pale ulipo basi unaweza ukatoa msaada ukamsaidia mtu. Kuna maswali nimeyapata hapa ambayo maswali haya nimechagua ni mazuri sana, atakusaidia hata wewe vile vile kama ukiwa na mambo yako. Maswali haya mengine yanahusiana na masuala ya ndoto, mengine yanahusiana na mambo mengine ya ajabu ajabu kabisa, na nimeya print nimeweka vizuri ili niweze kusomea. Sasa huyu wa kwanza anasema kwamba yeye hakutaka nimtaje jina, amesema ameota akiwa na mtoto wake kwa maana kwamba yeye akiwa na watoto wake pamoja na mke wake wanacheza ngoma. Huyu mtu huyu aliyotuma swali hili, wakati wanacheza ngoma na watu wanawaangalia, mke wake akamwambia kwamba anacheza bila nguo, kwa maana kwamba anacheza uchi. Sasa alipojiangalia akajikuta kweli yuko uchi, akakimbia, akaona kwamba amefadhaika sana. Sasa hata kujua huyu mtu maana yake nini ndoto hii, kwa maana hii ni ndoto ambayo mtu ameota kwamba amejiona kwamba anacheza ngoma, na alivyokuwa anacheza ngoma yuko yeye na mke wake na watoto wake na watu wanamwangalia, akajiona kwamba hana nguo, kwamba yuko uchi kama alivyozaliwa, na alipojiangalia akajiona kwamba kweli yuko uchi. Sasa katika ndoto hii kuna mambo mawili hapo kinyota ambayo yana tafsiri tofauti. Kwanza ni kucheza ngoma. Kitendo cha kuota unacheza ngoma na wanaokuangalia ni watu wa familia yako, basi hiyo kwamba utapata habari ya furaha. Wewe mwenyewe utapata habari ya furaha. Lakini kama katika ndoto hiyo alikuwepo mtu wa nje katika waliokuwa wakikuangalia, tafsiri inabadilika sasa, badala ya furaha inakuwa kwamba balaa na janga mbele yako. Sasa kuota kwamba huna nguo au uko uchi mbele za watu na ukaona haya, maanake huyu bwana alivyoota katika ndoto aliona kwamba ameona hana nguo na akaona haya akakimbia kwenda kujihifadhi. Sasa ile ni dalili ya kupoteza fedha au dalili ya kupoteza mali zako. Sasa tafsiri ya ndoto hiyo zitakuwa mbili. Kwanza ni kwamba atapata furaha, huyu bwana aliota ndoto ile atapata furaha, lakini kuna hatari ya kupoteza mali, atapoteza mali yake. Na tafsiri ya pili ni kwamba kuna balaa na kuna janga mbele yake na atapoteza mali. Sasa ni juu yake kukumbuka nani alihudhuria ngoma ile, kwa maana kwamba yeye aliota ajue kwamba nani alihudhuria ngoma ile, na atapata jibu katika jambo lake ambalo lilikuwa linamtatiza. Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili, huyu anasema amemuota marehemu dada yake, amemtokea akamhimiza ajisaidie. Na unajua katika wanasema katika ndoto kuna vitu vingine ukiviona katika ndoto hutakiwi kuvitumia. Kwa mfano ukikiona choo katika ndoto usikitumie, kwa sababu ukitumia tayari utakuwa ushaharibu mambo. Ukiona pesa unaweza ukaziokota, lakini ukiona choo katika ndoto usikitumie. Sasa huyu kaona kwamba dada yake marehemu ameshafariki, amemtokea akamuhimiza ajisaidie na akajisaidia kitandani. Sasa mahali anasema nini maana ya ndoto hiyo? Ndoto hii ina tafsiri mbili tofauti. Moja ni ya kumuona mtu aliyekufa na ya pili ni ya kutokwa na choo. Sasa kumuona marehemu mtu aliyekufa, hata wewe sangine unaweza kuwa umeota hivyo, kumuona marehemu mtu aliyekufa ni ishara ya kurudi kwa mtu aliyepotea kwa siku nyingi. Kwa maana kama mtu kapotea siku nyingi, kama vile marehemu akishakufa na kuwa amepotea, hayupo moja kwa moja. Kwa hiyo mtu aliyepotea kwa siku nyingi, au alikuwa safari, au alitoroka, au alifungwa, au anaweza kuwa ndugu yako, anaweza kuwa rafiki yako, anaweza kuwa mpenzi wako, au mtu unayemfahamu sana katika mambo yenu. Na kutokwa na haja au choo kikubwa au kidogo kitandani inategemea vile vile kama ilikuwa ni haja ndogo au kubwa. Kama ilikuwa ni haja ndogo, basi ni ishara ya kupoteza au kutumia fedha katika mambo yako na ambayo huna faida nayo, au ya kipuuzi, au mambo haramu, au mambo ya kutoa rushwa. Lakini kama ilikuwa ni haja kubwa, basi ni ishara ya wewe kufanya au kutokwa na mambo ya kukudhalilisha au dhambi au kutoa kauli mbaya, kwa maana ya kwamba huyu mtu atatoa kauli ambazo kauli hizo haziwezi kumsaidia. Hivyo basi sasa tafsiri ya ndoto yake huyu bwana ni kwamba kuna mtu wake ambaye atarejea hivi karibuni, atamuona huyo mtu na anatakiwa atumie fedha ili aweze kumpata, ikiwa ni kumlipia usafiri wake au kumhonga ili atolewe, au kama alikuwa jela au kama amekamatwa. Na tafsiri ya ndoto hii ni kama vile aliota kwamba amejisaidia haja ndogo kitandani. Kama aliota amejisaidia haja kubwa, basi tafsiri kwamba kuna mtu ambaye atarejea hivi karibuni kutoka safari au jela.
Na atamletea matatizo ambaye atakayopelekea yeye kudhalilishwa na kufanya mambo mabaya au kuota jambo baya, na mambo haya ambayo yanaweza kumtokea mtu huyu ambaye yuko katika kauli hiyo. Huyu mwingine alikuwa anauliza, yeye yuko Shinyanga huko, hakutaka jina lake litajwe, anauliza, na kule ndio mambo haya yanatokea sana. Kauliza, nimesikia kuna habari kwamba watu wanachukuliwa msukule au kiuchawi. Sasa habari hii ni ya kweli? Na napenda kujua kama ni kweli hao wachawi wanachukuaje watu. Anataka kuuliza hiyo swali, ameuliza huyu bwana. Sasa na mimi nataka nijibu kwa faida yako wewe na wewe uweze kufahamu. Msukule au wanavyozungumza ni mtu ambaye anahesabiwa amekufa, lakini kiukweli ni kuwa mtu huyo amechukuliwa kiuchawi ili amtumie huyo mchawi, amtumie katika kazi zake maalum au amtumie katika mambo yake mengine anayoyataka. Ndio maana msukule. Msukule, nyinyi ndugu mnamhesabu kwamba huyu mtu amekufa, lakini anakuwa hajafa, amechukuliwa na mchawi, na mchawi huyo anataka kumtumia huyo mtu katika mambo yake ambayo anayataka. Sasa mchawi humfanya huyu mtu awe maiti. Huyu mchawi huyu anamfanya huyu mtu anakuwa maiti au kitu kinachojiendesha chenyewe kikiwa kimekufa, lakini hakijaoza wala hakiozi. Unajua katika kawaida, hali ya kawaida, maiti anapokufa au mtu anapokufa lazima aoze. Lakini mtu anapokufa, mchawi akishamfanya mtu kuwa msukule, basi maiti yake inakuwa haiozi, na kitu ambacho kinajiendesha chenyewe kama vile mashine vile. Sasa mchawi kabla ya kumchukua mtu msukule hufanya mkataba maalum na jini mmoja anaitwa Bakas. Kuna jini mmoja anaitwa Bakas ili amsaidie katika kazi hiyo, kwa maana kwamba hawezi kufanya kazi peke yake, labda huyu Bakas, lazima huyu Bakas amsaidie. Na kuna sadaka maalum ambayo huyu mchawi hutoa kumlipa huyo jini, kwa maana anatoa anampa yule jini kama malipo yake ya kazi yake. Huyu Bakas ni jini anayetawala siku ya Jumamosi, kwa sababu kila siku kuna jini anatawala, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumatano. Kwa hiyo huyu anatawala siku ya Jumamosi. Baada ya kukubaliana na jini, kwa maana kwamba huyu mchawi akishakubaliana na yule jini, sasa mchawi humchagua mtu ambaye anayetaka kumchukua. Ashakuchagua wewe, sasa ndo namtaka Juma awe msukule wangu, au namtaka Fatuma awe msukule wangu. Akishampata anakwenda nyumbani kwake mtu huyo kinyume nyume, anakuja kinyume nyume, ndio watu wanasema ile anakuja mchawi kinyume nyume mpaka anafika katika mlango wa mbele. Sasa kinachofuata, anapofika mlango wa mbele, anainyonya ile roho yako au ya mtu anayemtaka kupitia tundu ya ufunguo, au kama ni tundu hiyo haipo, basi anatoboa tundu katika ukuta, alafu akishaiziba akishamaliza kazi yake, kwa maana kwamba ile roho yako inakuwa inatobolewa. Baada ya kupata hiyo roho yako sasa, huitia ndani ya chupa, alafu anaziba ile chupa, alafu anaondoka na kwenda zake. Kazi hiyo hufanyika usiku wa manane, kati ya saa 8 usiku mpaka saa 9 usiku. Wakati mwingine usiku ukisikia mtu anakuita fulani, basi usiitikie, unaweza kuwa mambo yenyewe yanakuwa kama hivyo. Sasa siku inayofuata, ambayo kama sasa roho imechukuliwa leo usiku, sasa siku inayofuata yule aliyochukuliwa roho yake huanza kuugua. Kesho yake asubuhi unaamka, tumbo linauma, mgongo unauma, kiuno kinauma, shingo inauma, mara una homa, mara sijui una dengu na kitu gani. Sasa baada ya hapo sasa alafu unakufa wewe sasa. Ukishakufa watu wanakuchukua bana, ghafla tu umeugua, ghafla ghafla umekufa. Sasa baada ya kufa watu wanakuchukua na kwenda kuzika. Sasa baada ya mazishi, wakishazika sasa, wao wanakuwa hawaziki mtu, wanazika mgomba. Baada ya mazishi, yule mchawi yule ambaye ndio alikuwa amekuja kuchukua roho yako anakwenda pale kaburini akiongozana na yule jini. Akishafika pale sasa yule jini anakuwa amekuja amejigeuza kama bibi kizee mwenye ndevu nyingi nyeupe, na wanauchukua ule mwili wa marehemu, kwa maana kwamba nyinyi mshazika, mshaondoka, mmezika mgombani, kwa hiyo wanakuja kuchukua ule mwili. Sasa wanapofika makaburini, yule jini hukaa upande wa kichwani wa maiti, alafu na mchawi naye hukaa upande wa miguuni, kila mmoja akifanya mambo yake au uchawi wake, na humtoa maiti ndani ya kaburi. Na kazi hiyo inafanywa na yule jini, na jini baadaye huomba kwa bidii na kumuuliza yule mchawi na kusema maneno ya kichawi, kwa maana kwamba kuna kitu ambacho anachofanya yule jini, anafanya kazi yake na yule mchawi naye anafanya kazi yake. Kila mtu anaomba kivyake, na wanatumia mti mmoja unaitwa mti wa mkakaya. Na kuna maneno ambayo yule mchawi huwa anasema, na maneno yale akishasema basi ile maiti hata kama ikiwa ndio imezikwa basi inatoka. Maneno yale yanaitwa morto tombo mivi, anazungumza pale morto tombo mivi, maana yake kwamba huyu aliye ndani ya kaburi ni wa kwangu, kwa maana kwamba ile maiti iliyokuwa pale ni ya kwake. Kwa nguvu za kichawi mwili unatoka kaburini bila kaburi kuchimbwa, alafu unasimama mbele ya yule mchawi na kukabidhiwa maiti. Maana kwa maana kwamba akishasimama pale sasa, Yule jini anamkabidhi yule mchawi maiti, bana, haya mtu wako huyo hapa. Sasa kitu kinachofuata, yule mchawi anamchukua yule maiti, anakwenda naye kule nyumbani kwake. Sasa kutaka kujua atakuwa na kumbukumbu na kwamba nyumbani kwake, anakuja naye mpaka pale nyumbani, anaingia ndani, nyinyi mmekaa pale mnalia, hamumuoni, lakini mmekaa mnalia, mnafanya hivi mnafanya hivi, anaingia pale ndani, mnakaa nakaangalia, unamjua yule nani yule? Ah, yule shangazi yangu. Unamjua yule nani? Ah, yule mjomba wangu. Unamjua yule nani? Ah, yule mke wangu, au huyu mwanangu, au anajua huyu bado akili zake anazo. Kwa hiyo anachokifanya, anamchukua pale, anampeleka nyumbani kwake, anamnywisha dawa fulani. Dawa ile inafuta kumbukumbu zote katika kichwa chake. Ndio maana wakati mwingine hata mtu anapopatikana msukule akipatikana, anakuwa hana kumbukumbu, hajui kama huyu ni mtoto wake, hajui kama huyu ni mke wake, hajui kama huyu ni mjomba wake, hajui kama ni nani. Ndio maana yake kwamba ina erase au inafuta zile data zote ambazo ziko katika ubongo. Kwa hiyo mambo haya, na mambo haya yameanza kutokea sio leo, yametokea miaka mingi sana, karibu miaka 500 au miaka 1500 AD. Maana yake nikisema AD, after death, kwa maana ya kwamba miaka 1500 iliyopita huko Kongo na Haiti na kuenea katika sehemu nyingi za dunia. Kwa hiyo huko Haiti imekuwa ni tabia ya watu kuchukua msukule wa watu wengi wanaoishi katika nchi. Kwa hiyo hata hapa Kongo, maana jirani zetu tu. Kwa hiyo hata ukienda Kongo hapa utakuta kwamba haya mambo ni mambo ambayo yanatokea na mambo haya yapo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatokea. Kwa hiyo msukule ni binadamu ambaye anahesabiwa na ndugu zake kwamba amekufa, lakini hajafa, amechukuliwa kichawi, na baada ya kuchukuliwa kichawi anatumika au mchawi anamtumia katika kumfanyia mambo yake, labda kulima mashamba, labda kufanya mambo fulani fulani hivi au kufanya mambo yake. Kwa hiyo mambo haya yapo na mambo haya yanatokea. Na yanatokea hapa Tanzania yapo, ukienda Uganda yapo, na katika nchi zingine zipo, na mambo haya yapo. Kwa hiyo wala msio na wasiwasi, hili jambo lipo na litaendelea kuwepo kwa sababu haya mambo yapo. Lakini unaweza ukajikinga na mambo haya vile vile kama unahitaji. Kama unahitaji mambo haya unaweza kujikinga. Ukiweza kuniona basi naweza kukusaidia namna gani ya kuweza kujikinga na mambo haya, au kama ikiwa mtu wako amechukuliwa msukule, basi unaweza kuniona tukajua namna gani ya kuweza kumrudisha. Namba zangu za simu kama uko unahitaji kuniona au kuwasiliana na mimi, mimi napatikana Magomeni Mwembechai ofisini kwangu kila siku saa 12 asubuhi mpaka saa 12 za jioni. Namba zangu za simu ni 0654 01 7777, 0654 01 77 77, na nyingine ni 0754 672464, 0754 672464. Mpaka wakati mwingine tutakapokutana tena katika masomo mengine yanayohusiana na kinyota, inshallah Mwenyezi Mungu akujalie kheri, niwatakie wakati mwema. Shukrani.